Amena, amena.
Amen.
Barikiwe sana watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana.
Mudalitsidwe ndi Mulungu, anthu a Mulungu.
Tumefika kumwabudu Mungu na kusikiliza usemi wake asubuhi ya leo.
Kumulambira Mulungu ndikumva kulankhula kwa Mulungu tsiku la lero.
Ndiyo, na sisi tuko wawili tumetoka Kongo
Alipo awiri achokera ku dziko la Congo
tangu mwezi wa pili mwanzo,
kuchokera mu January, mu February pachiyambi,
kutoka Lubumbashi tukajielekeza Kinshasa,
ndipo anapita achoka ku Lubumbashi kupita ku Kinshasa.
tukatoka Kinshasa tukakuja Tanzania,
Dzina lawo ndi limenelo.
na hii natoka kwa kanisa la CEPAC Ebenezeri kwa Lubumbashi
Achoka ku mpingo wa Lubumbashi ku CEPAC
pamoja na Davide asimame,
limodzi ndi mtsogoleri Davide ayimirire iwowa.
karibu hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shangilia Yesu.
Manja kwa Yesu.
Haleluya.
Manja kwa Yesu.
Kwa majina kama vile baba anatoka kusema
Mazina yawo limene anenera atate,
ni Baganus Fataki David,
dzina lawo limene aneneramo.
kiwa mwinjilisti kwa kanisa la UTMC CEPAC
Iwo ndi mlaliki wa mpingo wa 8 CEPAC
DRC Lubumbashi.
ku Congo, ku Lubumbashi.
Bwana awabariki.
Kumalisho Ambuye akudalitseni nonse.
Amen, amena.
Amen.
Kwaya zetu zibarikiwe.
Makwaya onse alandire ulemu dalitsidwe.
Nimetangulia kusema sana juu ya somo letu lenye tunafundisha,
Singakwambiri kupali maphunzitso amene tikuphunzitsa tsiku la lero
na wamegusia jinsi watu watapotea.
anakhudza kwambiri imene aphunzitsire.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo mambo ndivyo itakavyokuwa vile.
Momwemo anazichitira choncho.
Haiko historia hapana.
Si story yayi.
Kanisa litaenda mbinguni siku watu wasioitarajia.
Mpingo udzapita kumwamba.
Ukatale uitike, kanisa litaenda mbinguni.
Ufune usafune, mpingo udzapita kumwamba.
Itakuwa heri kwa mwenye atakuwa yuko tayari kwa kwenda na mwenye ataenda.
Kunakakhala bwino kudzindikira kwa amene adzapite ndi amene asadzapita.
Leo tutazungumzia kunyakuliwa kwa kanisa
Lero tikamalankhula kutengedwa kwa mpingo
na injili ya Waisraeli itafanyika nyuma yetu.
ndi chitsitsimutso chidzachitike kumbuyo kwake.
Tutasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza
Tidzawerenga buku la 1 Thessalonic
sura 4 mstari wake wa 13 tunashuka mpaka kwa 18.
4 verse yake ya chapter cha 4 verse yake ya 14 kulekezera pa 18.
Karibu kwa usomi
Okonzeka kuwerenga tiwerengerepo 1 Thessalonic 4.
4:13 mpaka 18.
4:13 hadi 18.
Ndiyo.
Ndugu, twataka mjue ukweli kuhusu wale ambao wamekwisha fariki duniani, ili msipatwe na huzuni kama watu wengine wasio na matumaini. Sisi tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, na hivyo sisi tunaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja na Yesu wale wote waliofariki wakiwa wanamwamini.
Ndiyo.
Hili tunalowaambieni ni fundisho la Bwana. Sisi tulio hai ambao tutakuwa tumebaki wakati Bwana atakapokuja, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha fariki duniani. Maana patatolewa amri, sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu, naye Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Ndipo wale waliokufa wakiwa wanamwamini Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai wakati huu tutakusanywa pamoja nao katika mawingu kumlaki Bwana hewani. Na hivyo tutakuwa daima pamoja na Bwana. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Paulo aliandikia Wathesalonike barua hii
Paulo analembera Tesalonika cholemba chimenechi
Kulikuwa mafundisho ya manabii wa uongo,
Panali chiphunzitso cha anthu onama.
kisha wa mitume kufundisha,
Ndekera kwa atumwi kuphunzitsa,
kumetokea mafundisho mengine ya uongo,
inatulukira chiphunzitso china chabodza.
na ile mafundisho ikaanza kushawishi watu na kwamba hakuna ufufuko wa wafu huko.
Ndiye chiphunzitso chimenechi chinayamba kuwasokoneza wanthu kuti kulibe chiukitso.
Kama mtu anakufa basi inaishia pale, hakuna ufufuko.
Ngati munthu wamwalira ndiye kuti zathera pomwepo.
Na Paulo akapenda kuwasaidia Wathesalonike,
Ndiye Paulo anafuna kuwathandiza anthu a ku Tesalonika,
akawaambia kwamba hatutaki msijue habari zao wenyewe wako wanakufa katika hili,
sitikufuna musadziwe kwa iwo amene akufa pano ayi.
msije mkahuzunike, mkawe na huzuni kama watu wenyewe hawana matumaini kama wataendaga mbinguni.
Ndiye mukagwe muchisoni kuti simudzapita kumwamba ayi.
Kama tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Ngati tikhulupirira kuti Yesu anafa ndipo anauka,
na wale waliolala ndani ya waliokufa ndani ya Kristo, Mungu atawaleta pamoja na Kristo.
awo anafa mwa Ambuye, Mulungu adzabwera nawo limodzi mwa Khristu.
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana Mungu.
Tauza amenewa azindikire.
Aseme Bwana mwenyewe atashuka na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda yake,
Ambuye mwini wake anatsika pa mwitano wa mngelo,
na wale waliokufa watafufuliwa na wazima wanabadilishwa,
ndipo amene anafa adzauka nasandulika,
na tutanyakuliwa pamoja sisi sote
ndipo tonse tidzatengedwa limodzi
ili tumkutane Bwana hewani,
kuti tikutane mlengalenga, tikumane mlengalenga.
na hivyo tutakuwa pamoja na Yesu milele.
Tidzakhala limodzi ndi Ambuye Yesu muyaya.
Farijianeni kwa maneno haya.
Ndiye limbikitsaneni kwa mawu amenewa.
Kupenda kutosha watu emo Mungu watu kusema bado wanakufa bana, basi vinaishia pale, wanapotea, hawatafufuka. Ile mafundisho ilianzaga tangia zamani.
Wachotsa anthu kusazindikira chifukwa chiphunzitso kuti anthu akadzafa sadzaukanso. Chiphunzitso chimenechi chinayamba kalekale.
Kama vile tena mambo imetokea hapa kwa Malawi, mwenye abatizwe kwa jina la Yesu hataenda mbinguni. Mafundisho ya manabii wa uongo ilianzaga zamani.
Monga zinatuka ku Malawi kuno kuti amene sanafe m'dzina la Yesu sadzapita kumwamba. Ndi zinthu zoti zinachitika kalekale, angakhala ku Malawi kuno kudzachitika.
Lakini sisi kwa Uvira tangu mwaka wa 80 hiyo mambo imetokea sana, nilitisha sana Uvira ya manabii wa uongo tena.
Aneneri abodza amene anayamba
Nasema tangu mwaka wa 80
Mwaka mchaka chimene akunenacho cha 18
kulitokea tena maneno haya, mafundisho haya haya yenye imetokea Malawi.
kunachokeranso nkhani ngati imeneyi kuno ku Malawi konkuno.
Kama mtu abatizwe kwa jina la Yesu hataenda mbinguni.
Ngati munthu sadzabatizwa m'dzina la Yesu sadzapita kumwamba.
Lakini ni mafundisho ya uongo mtupu.
Koma ndi chiphunzitso chabodza chenicheni.
Amen, amen.
Ameni.
Aba wenye walipotoka mwayo imani ya kupotoka
Anthu amene anatuluka mchikhulupiriro chimene kumene anachokerako
mbele hawayapotoka.
asanatuluke,
Mie nilikuwa na watu 7 tuko tunafanya maombi ya juma moja.
anali nawo anthu 7 mlaliki wathu akupanga mapemphero a wiki yonse.
Mlikuwa watu wamoja bako Marekani,
Anali anthu ochoka ku America,
wengine bako Mweurope,
ena ku Europe,
wengine bako Namibia,
ena achoka ku Namibia,
na mie nilikuwa Kongo Lubumbashi.
iwo anali ku Congo ku Lubumbashi.
Tukawa tuko na maombi ya siku 7.
Ndiye anali mapemphero a masiku 7.
Tuko tunashinda mu maombi, tunakuja kukutanana kwa telefoni kwa kushukuru Mungu.
Iwo akukhala mapemphero adzapeza pa foni anthu akuthokoza Mulungu.
Tumeshafanya siku 4,
Apanga masiku 4 okha,
siku ya 5 tuko mu maombi jioni kwa telefoni.
Lachisanu ali mapemphero madzulo pa foni.
Huyu mama mwenye anaikala hapa na Biblia anajua Pastor Magoti.
Amayi akhala apa Mulungu akudziwa.
Ule mtumishi ni mtumishi nabii.
Akumudziwa mtumiki amene ndi mneneri.
Tuko mwayo maombi, Pastor Magoti mwenyewe Namibia akajazwa kwa telefoni.
Ndiye ali mapemphero kenako anadzozedwa mu foni.
Akasema kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha.
Ananenera mudziyankhulo, mudziyankhulo.
Mwa ile lugha Katoka tafsiri.
Ndiye mu chilankhulo zija munachokera kumasulidwa.
Ile tafsiri kasema hivi:
Ndiye interpretation ichinenera kuti
Mambe Ruhembuza mwenyewe kwa Malawi,
mwaudza naye ku Malawi,
shetani anamuvizia kumkamatia mndoto,
Satana akumuwinda kuti amugwire kudzera m'maloto,
akamuwia mndoto,
adzamugandira mndotomo,
akamubeba kuzimu mndoto.
namupereka namupika musiya ku dziko la kumitima ndoto.
Mumwambie aangalie ndoto zenye iko analota usiku.
Ndipo anati mumuudze asamalitse maloto amene akumalota.
Haziko ndoto za kwangu, ni ndoto za shetani.
Si ndoto zochokera kwa Ambuye, ni ndoto zochokera ku dziko la kumitima kwa Satana mdierekezi.
Muonye, mumwambie hayo maneno. Mungu akabariki.
Ndipo Mulungu analankhula.
Tukaanza kuulizana nani mwenye atakubebea haya maneno.
Ndipo anayamba kufunsana ndani akamuudza mawu amenewa.
Wenzetu wakasema wewe ndio unapaswa kumwambia huyo. Wakaniambia mimi niseme.
Ndipo anati alankhule.
Ndio asubuhi nikauza maite nikamwita.
Ndiye mama wanakula mayuniti kumuimbira foni.
Ewa, sisi tulikuwa maombi, kumetoka maneno yako.
Ife tinali mapemphero, matuluka uthenga wanu.
Mungu amesema jana tulikuwa maombi
Mulungu anena kuti tinali mapemphero
kwamba huko ndoto zenye uko na ndoto shetani anakuvizia kukamatia zile ndoto,
pali maloto amene Satana akumadzeramo kuti akusokoneze,
akuuie mtoto,
kuti akuphe kudzera maloto, akutenge kudzera kumitima kudzera maloto.
akubebe kuzimu mtoto. Uangalie ndoto zenye uko na lota.
Ndiye samalani maloto amene kulota masiku ano.
Mungu anasema hazitokani na Mungu, zinatokana na shetani.
Mulungu akuti sizikuchokera kwa Yesu, kuchokera kwa Satana mdierekezi.
Juma mbili hazikumalizika, tunasikia mama anaenda kubatizwa Tanzania.
Mawiki awiri sanathe kenako
Alienda kubatizwa, Mungu alikuwa ameshamuonya kumkataza kwamba Biblia anaenda amo ni shetani.
ndiye anapita akabatizidwa famu kana mukhanizo kuti zimene mozo ndi za kumitima.
Yaani manabii wa uongo wametokea tangia zamani.
Ndiye kuti aneneri onama anatulukira kuyambira kalekale.
Lakini uwe na imani kwamba umebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, uko naenda mbinguni.
Komano khala nacho chikhulupiriro kuti unabatizidwa mu dzina la Atate, la Mwana ndi Mzimu Woyera.
Hiyo ubatizo imeruhusiwa na Yesu.
Ubatizo umene uwu ndi Ambuye Yesu ananena.
Tena Yesu alisema wakati ameshakufa na kufufuka.
Komanso Yesu ananena zimene pamene anafa kuuka.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Paulo naye akapenda toshe watu mafundisho ya manabii wa uongo kwamba hakuna ufufuko, akapenda awatoshe mafundisho ya manabii wa uongo.
Paulo na Yesu anabwera mukutsindika mwawo kuti kuwachotsa mu mtima wa chiphunzitso chonama ngati chimenechi.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kanisa litanyakuliwa,
Mpingo woti udzatengedwa
wala haiko miaka mamia tena pana,
asi zaka zikwizikwiso ayi,
kwa sababu muda unaisha.
chifukwa nthawi itu yatha.
Tutasoma kitabu cha Luka.
Tidzawerenga buku labwino la Luka lija.
Tusome kitabu cha Luka
Tiwerengere buku la Luka
sura zake 20.
22 verse 20.
Ngoja tuangalie 20 na ngapi tuone. Wapi? 23, 39.
23, 38, 39.
23, 39. Karibu.
Ndio. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, "Je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo?
Ndio.
Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia."
Ndio. Ndio.
Lakini mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, "Wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyoyatenda. Lakini mtu huyu.
Vibaya. Kisha akasema, "Ee Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu,
Yes, haleluya.
"Nakuambia